Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza yeye mwenyewe Harmonize. Alikipost yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni jambo ambalo watu wengi sana waliona kama vile mwana amejishusha hadhi, mwana ameji downgrade. Yani nikisema kwamba ameji downgrade, yani kama vile amejidhalilisha, kwa sababu DM ambayo alikuwa na chat na MEEK MULL, msanii kutoka United States of America, USA. Jamaa anatokea Philadelphia. Ni kwamba huyu jamaa bwana ni msanii kutoka Maybach Music, label ya Rick Ross, na tunafahamu kabisa kwamba Rick Ross bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanamtambua vizuri tu Harmonize, hata Diamond pia. Na tunakumbuka mara ya mwisho ni kwamba Rick Ross alimpa shout out Harmonize na akaahidi kwamba katika albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni atamshirikisha Harmonize pia na Khaligraph kutoka Kenya, lakini kwa upande wa Tanzania alimtaja Harmonize. Sasa kitu ambacho kilikuja kushangaza watu ni kwamba chatting za MEEK MULL na Harmonize amezivujisha, na katika zile chat kidogo zilikuwa zinaonyesha picha mbaya kwa Harmonize, kwa sababu MEEK MULL alisema kwamba hamjui Harmonize ni nani, akamuuliza wewe ni msanii kutoka Afrika, sijawahi kusikia kuhusu wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kama vile Harmonize kuposti kama vile amejitia aibu, na watu wengi sana walikuwa wanalizungumzia hilo swala mitandaoni wakidai kwamba Harmonize hakupaswa kabisa kufanya hivyo, hakupaswa kuposti kwa sababu ni jambo ambalo limemfanya ajitie aibu. Lakini pia kuna wengine wakasema kwamba Harmonize kitu alichokosea ni kwamba alishaanza kumwambia MEEK MULL kwamba yeye ni shabiki yake mkubwa, mpaka pale tayari alikuwa tayari ameshajishusha, amejionyesha yeye ni shabiki badala ya kumvimbia, na yeye pia ajue kwamba ni msanii. Lakini issue ya kusema kwamba mimi am a big fan bro na nini na vitu vingine kama hivyo, ameonekana kama shabiki. Ndio maana MEEK MULL akaonyesha kuvimba na kumuuliza kwamba wewe ni nani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na mjadala ulikuwa mzito sana huko mitandaoni, watu walikuwa wanalijadili sana hilo jambo. Sasa Harmonize alivyoenda pale, alivyoenda Clouds kufanya interview, hilo pia ilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo aliulizwa, na alivyoulizwa bwana Harmonize wala hakukwepesha, akaeleza wazi kwamba sababu ya yeye kufanya vile ilikuwa ni nini. Kwa hiyo ile pale yeye mwenyewe amedai kwamba ile ilikuwa ni trick tu, umeelewa? Na ile ilikuwa ni trick, amefanya hivyo kwa makusudi, yani kwa lengo tu la kuchangamsha watu, kwa sababu yeye mwenyewe anadai kwamba tayari ana project na MEEK MULL. Umeona? Harmonize anadai kwamba tayari amesha record ngoma, yuko na MEEK MULL, na hiyo ngoma ameitaja mpaka jina, inafahamika kwa jina la Who Are You. Umeona bwana, yani wewe ni nani? Umeona bwana. So hiyo ndo sababu ya Harmonize kuvujisha zile chat. Kwa hiyo ni kwamba it's official tayari Harmonize mpaka sasa hivi ana project ambayo inakuja, na wadau wakasema kwamba ni moja kati ya, na pale akaelezea kwa sababu alitoka kutangaza kuhusiana na album yake ambayo inakuja, ambayo anadai kwamba ameshirikisha wasanii wengi sana kutoka duniani kote. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya track ambazo zitakuwepo humo. Umeona bwana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja kati ya hype au trick ambayo Harmonize alikuwa anaitumia kwa ajili ya kutangaza ujio wa kazi zake ambazo zinazokuja. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kuhusiana na swala hilo, wadau ni wengi wamekuja sana wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza. Kwa mfano hapo kuna mtu amekuja amesema kwamba huyu jamaa vipi hakujua na alitoa hizo chats na kufuta, watu wakaongelea pia hao Clouds pia vile vile huko Clouds pia ameenda kumzima Mondi ila hawezi, yani Harmonize ana vituko. Kwa mtu mwingine amesema kwamba Harmonize bwana alikuwa hajajua zile chat alivyoulizwa kwamba who are you au what is you an artist from Africa, alikuwa hajajua maana yake nini. Baada ya kuposti watu wakamsanua ndo akaamua afute, wakati huo tayari maji yashamwagika. Kwa mtu mwingine anasema bwana kunasema kwamba katoka kudanganya, anaenda zake ghetto kulala. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana Konde ana akili sana, wewe piga kazi bwana, achana na wabongo, wape vitendo. Kwa mtu mwingine anasema bwana please Harmonize, toa hiyo ngoma kwanza ili watu tukuamini. Kwa mtu bwana, yani jinsi anavyobembea hapo kwenye viti vya Clouds Tanzania, unaona kabisa kwamba huyu mtu ni muongo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana safi sana Harmonize, hongera, endelea kufanya kazi na watoto wa Marekani. Wanasema bwana huyu dogo bwana anapagawa, kapagawa na sababu ni Komasava inamchanganya. Kwa mtu anasema bwana mweu huyu dogo ana kielele sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, haya yote nyinyi Clouds ndo mnayataka. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ili uwe sawa lazima unyoe kipara. Huyo kinyozi kaka hafai.
Wameona kuna watu wengi sana kiukweli wamekuja kuzungumzia issue ya dressing, sorry, issue ya haircut, yani the way ambavyo Harmonize alikuwa amenyoa. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa DJ Mlu amesema kwamba bwana, zamani ulishasemaga kwamba una collabo na Nicki Minaj, alafu leo unasema kwamba una collabo na MEEK MULL. Ya Nicki hatujaiona, hii nayo ni uongo. Haya, kwa mtu anasema bwana, jahazi siku hizi bwana imekuwa XXL, alafu XXL imekuwa jahazi. Kuna mtu ameandika hivyo. So kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Simba ameisha toka huko, nao ni vitendo tu, azungumzii story. Okay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hili jambo bwana, ni kwamba Harmonize ndo kama hivyo amethibitisha kwamba kuna ujio wa collabo kati yake yeye na MEEK MULL, na hiyo collabo imefanikishwa kutokana na ukaribu wa Harmonize na Rick Ross, kama the way ambavyo tulivyoshuhudia kwamba Rick Ross alimpaga shout out Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na vitu vingine kama hivyo. So tukirudi kwenye point hapa, Clouds wenyewe pia wamekuja wameelezea kuhusiana na hicho kitu ambacho Harmonize amekijibu au kukiexplain kuhusiana na vitu ambavyo vinakuja. Na kabla hujafika mbali, nataka kukukumbusha kisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Hapa bwana wameandika kwamba Harmonize amethibitisha kuhusiana na ujio wa kazi ya pamoja akiwa ameshirikishwa na rapper Rick Ross, ikiwa humo ndani pia kuna rapper MEEK MULL. Harmonize anakiwasha Benjamin Mkapa. Okay, wamezungumzia pia kuhusiana na performance ambayo inakuja hivi karibuni. So kwa all in all ni kwamba Konde bwana ameamua kufafanua vizuri kabisa kuhusiana na kitu ambacho kinakuja, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wana doubt. Unaelewa? Doubt zilikuwa ni nyingi, watu walikuwa wanaona kama vile Konde amejikanyaga, amejichanganya, amefanya mistake kuposti kuhusiana na issue ya yeye bwana kuchati na MEEK MULL, alafu the way ambavyo zile chati zilivyokuwa zilikuwa kidogo kama vile zinamtia aibu Harmonize. Umeona bwana? So at the end of the day it is what it is, ni kwamba kuna collab inakuja na humo ndani katika hiyo collab bwana, ngoma inaitwa Who Are You, ambapo MEEK MULL yupo humo ndani. Sasa tukiangalia collab iliyopita ya Bobby Shmurda kutoka Marekani na hii hapa inakuja ya MEEK MULL na Rick Ross, hii inaweza ikawa ndo ngoma ambayo ina potential zaidi kwa Harmonize. Kama ni kweli kitu ambacho anachokizungumza, basi obviously ni ngoma ambayo itampeleka kimataifa kiurahisi kabisa. Kwa sababu hao wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri. MEEK MULL ni msanii ambaye anafanya vizuri, anazungumziwa sana huko mitandaoni sasa hivi huko Marekani kutokana na incident ambayo ilitokea kumhusu Diddy. Lakini pia the same kwa upande wa Rick Ross, naye ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa mitandaoni mpaka leo hii huko Marekani. Kwa hiyo ni watu ambao wana potential. Konde kama kweli amefanikisha swala la collab itakuwa ni kitu noma sana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.